Sasa tuondokee siasa kidogo, twende Nakuru. Mshukiwa wa mauaji ya watu wanne akiwemo mtoto wa miaka 4 katika maeneo tofauti tofauti kaunti ya Nakuru amekamatwa na polisi baada ya kuwakwepa majasusi kwa zaidi ya mwezi mmoja sasa. Kijana huyo mwenye umri wa miaka 19 amekamatwa jana katika eneo la Ngata mjini Nakuru na amekiri kutekeleza mauaji hayo kati ya Julai tarehe 14 na Agosti mwezi huu. Mwanahabari wetu Ruth Sarmoi Chesenge anatupa maelezo zaidi kutoka Nakuru.
Alice Ayuma Blessing, msichana wa umri wa miaka 4, anadaiwa kuwa mshukiwa wa kwanza kufariki mikononi mwa Ezekiel Sakwa Mwangi tarehe 14 Julai mwaka huu. Wazazi wa Alice kutoka kijiji cha Olrongai walisimulia jinsi mshukiwa alimnyemelea mtoto huyu alipokuwa akicheza, kumuua, kisha kunajisi mwili wa mwenda zake na kuuficha ndani ya shamba la mahindi.
Sidhani kama hata huyo mtu alikuwa ni mtu, ni jini, hatujui. Juu hapa niliona kialama kikubwa imefunuliwa hivi. Hapa niliona ako na alama kama ya kisu, na hapa kwa mdomo alikuwa mahali ameumia, na kwa masikio pia alikuwa ni kama ameumia.
Kando na mauaji hayo, Ezekiel alikiri kutekeleza mauaji ya Vela Moraa katika eneo la Mustard Seed na Florence Mweni, mfanyikazi wa benki ya Cooperative aliyekuwa anaishi Olrongai.
Alimaliza siku moja siku mbili hivi, na akarudi akakata masikio yake na akatoa ile kitole ya kumba. Sababu anasema alikuwa anapeleka Nairobi kwa mtu ambaye alikuwa anamtuma.
Tulizuru kijiji cha Olrongai na kuzungumza na wakazi wa eneo hilo. Peter Otieno, mzee wa nyumba kumi, alisimulia jinsi Ezekiel alikuwa mtoto mtundu.
Yani kazini yake kumuuliza mbona unarepu dada yako, ikawa amekasirika niyo neno, akagonga nani kazini yake akaua. Akakaa kwa muda kiasi kwa jela, akarudi akakuja, alishikwa akapelekwa wakati aliua kazini yake, akakaa kwa muda miaka 3.
Huyu kijana anasema mama yake alikufa, baba yake akamfukuza nyumbani, akaenda kwa ndugu zake kule Nairobi pia wakamfukuza. Sasa yeye ako na ile uchungu,
Na baada ya kuacha shule akiwa darasa la 6, Msamaria mwema alijitokeza kumrejesha shule, ila hulka yake potovu ilimfanya kufukuzwa shuleni.
Na tamu ya kwanza ilipoisha, sasa hii ya pili ndio tumeanza kuona vituko kule kwa shule. Akashikwa akiwa na kisu.
Mshukiwa huyo alikamatwa hapo jana baada ya kurejea kutoka Naivasha alipokuwa ametorokea. Alikuwa anatumia simu ya mmoja wa waathiriwa wake. Mshukiwa huyo anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Menengai.
lakini yeye anakiri, anasema wakati inapofika hiyo wakati ya kuwa mtu anakuwa na nguvu ya kupita ndovu.
Mshukiwa huyo atafikishwa mahakamani hapo kesho, ambapo polisi wanatarajiwa kuomba siku 14 zaidi kukamilisha uchunguzi.
At the moment is held for the offense of murder and rape.
Ruth Sarmoi Chesenge, NTV, katika eneo la Rongai, kaunti ya Nakuru.
Taarifa ya tanzia hiyo.